Baada ya kuwa na taarifa nyingi zaidi ya mlinzi kutoka pale Uganda kutoka katika klabu ya Young Africans Mustafa Kizza, ambaye msimu uliopita Young Africans walikosa saini yake. Taarifa ambazo nazo kwa sasa hivi baada ya tetesi nyingi zaidi kuzuka, timu nyingi kwenda kugombania saini ya fullback wao wa kushoto. Taarifa ambazo ndani ya klabu ya Young Africans zinasema kwamba wamemalizana na fullback huyo. Hii inatokana baada ya Young Africans kuwa na idadi kubwa zaidi ya wachezaji ambao wanaelekea kwenda kumaliza mkataba wao, akiwa Joyce Lomalisa ambaye katika dirisha la Januari alijiunga na Young Africans, lakini ameandika barua ya kuondoka katika klabu ile. Tutakuja na scenario ya Joyce Lomalisa ambaye ameonekana kuwa na ubora mkubwa katika mashindano ya kimataifa. Kiza anaonekana kuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ni selection kubwa zaidi na Young Africans, na mchezaji mwenyewe amekubali kwenda kuungana na Young Africans baada ya kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kwenda kuchezea Young Africans. Tukumbuke Young Africans ni finalist ya mashindano ya CAF Confederation Cup ya Afrika. Kwa hiyo kila mchezaji atakuwa na expectation kubwa zaidi ya kwenda kuungana na timu ile. Hii imekuja baada ya mafanikio makubwa ambayo Young Africans wameipata. Pia ukiangalia ubora wa mchezaji mwenyewe Mustafa Kizza katika eneo la pembeni mwa uwanja, na ukiangalia pia nafasi ya beki wa kushoto kutokana pia na injuries ambazo Joyce Lomalisa alikuwa anaenda kukabiliana nazo. Kwa hiyo Mustafa Kizza anaonekana kuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anaweza kwenda kusoli nafasi hiyo. Mustafa Kizza ni raia wa Uganda na sasa hivi yuko katika nchi ya Uganda. Siku chache mbele anatarajia kutua katika nchi ya Tanzania kuja kumalizana na Young Africans. Mustafa Kizza ambaye ishapita katika klabu ya KCCA ya pale Uganda. Huyu Mustafa Kizza ni mtu kweli kweli. Young Africans kama akimpata watakuwa wamesave hatua kubwa zaidi katika eneo hilo. Mimi ni Kelvin Rabson, ungana nami na nitakuja tena hapa na taarifa zingine kuhusu mambo ya usajili. Endelea kukaa nasi, subscribe channel yetu ya Mega FM, pia kujua nini ambacho kinaendelea katika eneo la usajili.